Leo msanii Harmonize amekwenda kuposti nyimbo ambayo inamuonyesha yeye anacheza afu amevaa mkanda kiunoni, lakini upande wa pili huo huo katika hiyo video inamuonyesha mtu mzima Mwakinyo, mpiganaji wa ngumi za kulipwa akicheza nyimbo ya taarabu ya sina mdau sina. Ni hatari kabisa, manake bifu bado inaendelea. Bifu kati ya Harmonize bado ni changa kabisa, yani ni ndo linaanza kwanza. Lakini nizidi kukumbusha kwamba Mwakinyo amejibu naye muda huo huo kupitia Instagram story yake. Amekwenda kujibu nini utakwenda kujua baada ya kuambia maneno haya machache. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kutembelea katika YouTube channel yetu ya Basic Super TV, basi usiweze kusahau kusubscribe, kucomment, kulike video hii pamoja na kushare. Langu jina ni Otiki Classic wa Basic Super TV. Bana Mwakinyo baada ya kuona posti ya msanii huyu kutokea Konde Gang Harmonize au CEO, mkurugenzi mkuu wa Konde Music, amekwenda kuposti video fupi Mwakinyo kuzungumza kwamba unaona umelilia sana pambano, lakini endapo ikitokea pambano ndakupiga vibaya mno. Usitake baadhi ya wasanii hapa Bongo ambao walikuwa upande wako wanakusapoti wanichukie mimi, na wale ambao walikuwa hawakusapoti shabiki wangu wa kudumu. Kwa hiyo usitake kugombana na mimi wala usitake kuomba pambano na mimi mtumbadi Mwakinyo, maana nitakuvuruga vuruga na nitafanya Tanzania iweze kufungia ngumi za kulipwa kama majirani zetu au kama ndugu zetu wa damu kabisa wa visiwani Zanzibar. Yani nazungumzia Tanzania visiwani, nikizungumza kabisa Zanzibar. Ndio hicho limaanisha Mwakinyo. Vipi kuhusu mtazamo wako mtazamaji wa Basic Super TV? Je, likitokea pambano kati ya msanii Harmonize na msanii na mwanangumi au mwanandondi mwenye matuzo yake hapa Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania, Hassan Mwakinyo, nani ambaye ataweza kushinda pambano hili na nani ambaye ataibuka kidedea wa pambano hili? Si unajua Harmonize bwana alivyoshiba. Si unajua Harmonize ni mtu wa gym, na si unajua Mwakinyo ngumi zake zilivyokuwa nzito, si unajua Mwakinyo jinsi mifupa yake ilivyokuwa mifupa ya nyani mzee, yani ni mifupa migumu kwa kiasi chake. Dondosha comment hapo chini mpenzi mtazamaji wa Basic Super, afu tujue nani ambaye anaweza kaibuka kidedea katika masuala mazima ya ngumi endapo zikitokea kati ya Mwakinyo na Harmonize. Lakini nizidi kukumbusha kwamba mpenzi mtazamaji, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment video hii. Cheers. Mimi ni Otiki Classic wa Basic Super.